Ikanipata, nilimuita Yesu akaniita njoo. Moyo uliovunjika ameponya Bwana, leo naimba, nimeokoka kweli. Nilitoka gizani, nuru ikanipata, nilimuita Yesu akaniita njoo. Moyo uliovunjika ameponya Bwana, leo naimba, nimeokoka kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Nikukaribishe tena katika kipindi cha Hakuna Gumu kwa Mungu, popote ulipo katika nchi yoyote, mkoa wowote na bara lolote. Langu jina ni Bishop Emmanuel Edward Sinduije, ninapatikana Tanzania, Dar es Salaam. Popote ulipo unaponifuatilia, usiache kushare ujumbe huu, usiache kushare mafundisho haya na watu wengine. Bwana akubariki, Bwana akutendee mambo makuu katika maisha yako. Usiogope, tenda mambo makuu, simama pamoja na Mungu katika nyakati hizi. Ndio maana niko pamoja na wewe kukutia moyo. Karibu tena. Leo tutajifunza vizuizi vya kiroho vinavyozuia uzazi. Vizuizi vya kiroho vinavyozuia uzazi. Unaweza kujiuliza, nini kinachokuzuia kupata mtoto? Kwa nini mpaka leo hujapata mtoto? Nini shida? Nini changamoto? Leo tutajifunza hivyo. Uzazi ni baraka, nilisema katika ile sehemu nyingine ya kwanza ya njia 8 za kutoka. Uzazi ni baraka, ni baraka ya Mungu, lakini pia ni eneo ambalo linaweza kushambuliwa kiroho. Kuna wanawake na familia ambao wana afya njema lakini hawapati mimba. Mimba zinaharibika mara kwa mara, kuna kuchelewa kusikoeleweka. Kutoka hiyo 23 mstari wa 26, pata kuwa na mtu mwenyewe kuharibu mimba, pata kuwepo na mtu mwenye kuharibu mimba wala tasa katika nchi yako. Hii ni ahadi ya Mungu kwamba uzazi ni sehemu ya baraka katika maisha yako au maisha ya mwanadamu. Biblia inasema zaeni mkaongezeke, akawabariki akamwambia zaeni mkaongezeke. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Inaonyesha kuna nguvu zinazopanga baraka, zinazopinga baraka, zinazopinga baraka hiyo ya uzazi katika maisha. Ndio maana ni muhimu kuelewa vitu gani vya kiroho vinavyozuia, maana uzazi ni haki yako, lakini uzazi unazuiliwa nini? Kuna maana ya vizuizi vya kiroho katika uzazi. Nini maana ya vizuizi? Nguvu ni maana ya vizuizi ni nguvu zisizoonekana zinazozuia au kuchelewesha uzazi. Vinaweza kuwa laana, madhabahu, dhambi, mashambulizi ya kiroho. Kwa hiyo katika hili eneo tutaangalia vizuizi 9. Tutaangalia vizuizi 9 ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kutoka katika hiyo changamoto ambayo unaipitia ya uzazi. Tuliangalia njia 8, lakini hapa tunaangalia vizuizi. Vizuizi 9. Kizuizi cha kwanza, laana za familia au ukoo. Kutoka 20 mstari wa 5, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Tunapozungumzia laana inatembea kizazi kwa kizazi. Kuna familia ambazo zina historia ya utasa, kuchelewa kuzaa. Hii inaweza kupitisha kizazi kwa kizazi. Inaweza kupatilizwa, inaweza kutoka kizazi kingine. Nakumbuka huwa tatizo la kurithi linahama kizazi kwenda kizazi kingine. Kwa lazima uivunje kwa maombi. Usipokuwa mfuatiliaji, lazima ujue kuna lango la uzao katika familia. Lango la uzao likichezewa, likirogwa, usipofuatilia, unaweza kuona ni kitu cha kawaida na kuanza kuhisi kwamba katika maisha yako ni kama ni mtu ambaye ulikuwa na mikosi au ulikosa neema. Lakini hakuna mtu ambaye hana neema. Kila mtu ana neema katika maisha yake. Kwa hiyo natakiwa kuwa makini na ufuatilie kwa umakini somo hili mpaka mwisho. Lakini namba 2, madhabahu mbaya za familia. Waamuzi 6:25, ibomoeni madhabahu ya Baali. Madhabahu za ukoo zinaweza kuzuia mimba, kuharibu mimba.
Bila kuvunja madhabahu tatizo linaweza kuendelea. Kwa hiyo kabla hujashughulika na chanzo cha mwilini, angalia kwanza rohoni na chimbuko likotokea. Mimi nikupe ushuhuda wa dada mmoja ambaye yeye alikuwa ameokoka kabisa. Ameokoka kabisa kabisa kabisa. Lakini vita yake ilikuwa ni vita ya kuolewa na uzao. Ndio maana kuna mtu kama kwenye kuolewa alipambana, alihaso sana, akafanikiwa akaolewa, watamtafuta kwenye eneo la uzao. Hiyo afuatilia tu vizuri. Akihaso kwenye kuolewa akaolewa kwenye uzao. Kwa ndio maana kuna familia zinapitia changamoto na matatizo mengi, lakini wengi hawajajua chanzo ni nini, changamoto ya hii ni nini. Kwa hiyo nikukaribisha uendelee kujifunza zaidi na uendelee kufanya maombi pamoja na mimi. Namba 3 ni maagano ya kizazi. Maagano ya kizazi, Kumbukumbu la Torati 29:12. Uingie katika agano. Kwa hiyo maagano yanaweza kuwa ya Mungu au ya giza. Maagano yanaweza kuwa ya Mungu au ya giza. Maagano mabaya yanaweza kufunga tumbo au kuzuia uzazi. Maagano mabaya yanaweza kuzuia tumbo au kufunga uzazi. Maagano haya yanapozuia, maana yake tayari kuna maagano ya kizazi. Unapotoka kwenye mahali, kuna mfano ulikuwa na mahusiano labda na mtu mkaachana vibaya, mkaapiana, akakuapia, katoka. Kuna maagano ya kizazi kwa kizazi, kizazi kilichopita kuna maagano waliingia kwa habari ya kafara, kafara ya mtoto wa kwanza, kafara ya mtoto wa pili, ukagoma, au ikatokea ukazozana nao, ikawa hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima ujifunze, itakusaidia. Lakini namba 4, dhambi na maisha yasiyo matakatifu. Dhambi na maisha yasiyo matakatifu. Dhambi zenu, kitabu kile cha Isaya 59 mstari wa 2, dhambi zenu zimewatenga na Mungu. Kwa hiyo itakusaidia kujua dhambi zenu zimewatenga na Mungu. Kwa hiyo unapofuatilia hapo utaelewa na utajua. Dhambi hufungua milango ya balaa kwenye maisha. Dhambi hufungua milango ya balaa na dhambi hufunga milango ya baraka katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo dhambi za katika maisha yako, huwezi kushughulika na miungu na roho za maagano ya kizazi alafu unaendelea kufanya dhambi. Hii inaweza kuleta changamoto kwenye maisha yako, na unaweza kujikuta kwenye maisha yako unaanza kuona mambo si mambo, hali inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo niseme jambo kwamba chunga sana katika maisha ambayo unaenda nayo katika kila hatua. Namba 5, roho za giza na mashambulizi ya usiku. Roho za giza, Mathayo 13:25. Adui yake akaja akapanda magugu. Mashambulizi ya rohoni yanaweza kuharibu mimba, kuzuia uzazi. Unaota nini? Dalili za ndoto za ajabu, kushambuliwa usingizini, kulala na mwanaume ambaye sio mume wako katika ndoto, unayemjua usiyemjua, mwanamke wa kiroho, mwanaume wa kiroho pia, spiritual wife, spiritual husband kwenye ulimwengu wa roho, lazima pia ufuatilie katika hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo lazima uchunge na ufuatilie katika mambo. Kwa hiyo unaposhindwa kujua hizi roho za giza na mashambulizi ya usiku zinaleta changamoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namba 6, hofu na kukosa imani. Marko 11:23. Hofu na kukosa imani imezungumzia katika ile sehemu nyingine, ile sehemu ya kwanza, hofu na kukosa imani. Kwa hiyo yoyote mtakayosema na msione shaka, mkiwaambia mlima huu ng'oke, utang'oka. Kwa hofu hufungua mlango wa imani. Hofu hufungua mlango wa mashambulizi, lakini hofu hufunga mlango wa imani. Mtu anaanza kuamini, lakini baadaye anasema labda siwezi kuzaa, labda Mungu ndo amenipangia hivi. Imani ni ufunguo wa muujiza. Imani ni ufunguo wa muujiza. Imani ni ufunguo wa muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia namba 7 ni maneno mabaya na laana za kinywa. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mithali 18:21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Maneno yanaweza kufunga au kufungua. Kwa mfano, sitaweza kuzaa. Epuka matamko mabaya. Namba 8 ni kukosa Mifungo na maombi. Kukosa mifungo na maombi. Aina hii ya vita haitoki tu kwa kuomba, lakini lazima ufunge. Mathayo 17 mstari wa 21. Aina hii haitoki ila kwa kusali na kuomba. Baadhi ya vizuizi vya kiroho sana vinahitaji maombi ya nguvu na mifungo. Kwa hiyo ni lazima ushike hilo na ulikalili. Kuna baadhi ya vifungo vinakuhitaji wewe ufunge, vinakuhitaji uombe. Walau kwa wiki hata upate siku mbili za kufunga, upate maombi, ufuatilie mahubiri ya baba yako wa kiroho. Hiyo pia itakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Namba tisa, mashambulizi ya wivu kiroho. Mashambulizi ya wivu kiroho. Zaburi ya 35 mstari wa 19, wanaonichukia bure. Wivu unaweza kuleta mashambulizi. Wengine hawafurahii kuona mafanikio ya uzazi. Lazima ujilinde kiroho na usimame katika kusudi, lakini usiwe mtu wa kusema sema na kuongea. Kwa lazima ujilinde kiroho. Kuna mashambulizi ya wivu kiroho. Lazima mashambulizi ya wivu na kiroho yawepo, kwa sababu sio kila jicho, sio kila kinywa kinakutakia mema. Wako ambao wanacheka na wewe lakini moyoni wanakusagia meno. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujilinde kiroho, na hiyo itakusaidia katika kila hatua ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kushinda vizuizi hivi, kuna njia tano. Njia ya kwanza, tubu na rudi kwa Mungu. Namba mbili, vunja laana na maagano mabaya katika maisha yako. Lakini namba tatu, omba na funga kwa uthabiti. Omba na ufunge kwa uthabiti. Maana yake be serious, kuwa maanisha, kuwa katika maombi kwa kumaanisha. Namba nne, tumia damu ya Yesu. Na namba tano, tamka neno la Mungu juu ya uzazi wako. Kitabu cha Yeremia 32:27, kuna neno gumu la kumshinda Mungu. Weka mkono wako kwenye tumbo lako, sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa jina la Yesu. Ninavunja kila laana ya uzazi katika familia yangu. Ninabomoa kila madhabahu mbaya. Damu ya Yesu ifute kila agano baya, kila kizuizi cha kiroho kiondoke sasa. Natangaza uzazi katika maisha yangu katika jina la Yesu. Natangaza uzazi, sitachelewa kuzaa, sitazuiliwa uzao kuanzia sasa. Ile damu ya Yesu inaonena mema ikanene mema kwenye mishipa ya kizazi, kwenye placenta yangu katika jina la Yesu, kwenye mfuko wa uzazi katika jina la Yesu. Kila roho na kila mikataba na makubaliano ya mifumo ya giza kwenye maisha yangu ninakataa. Haijalishi ni sadaka gani walitamka, haijalishi ni ibada gani bandia ilifanyika dhidi ya tumbo langu, kila ndoto mbaya iliyopelekea mimi kukaa kifungoni katika jina la Yesu, ninakataa hicho kifungo, ninakataa hiyo mikataba, ninakataa hizo roho katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu inaonena mema ikanene mema kwenye maisha yangu, ikanene mema katika kila hatua. Ninabomoa kila mikataba na roho za giza, ninabomoa mifumo ya kuzimu yote kwa jina la Yesu. Hakuna mapepo wala majini yatakayosimama kwenye uzao wangu. Enyi mapepo, enyi majini, enyi nguvu za giza mliokamata uzao wangu, achia uzao wangu, achia uzao wangu, achia uzao wangu. Tamka, sema, achia uzao wangu. Ninarudisha, ninarudisha na kurejesha kila heshima iliyopotea kupitia tumbo langu la uzazi katika jina la Yesu. Ninatikisa na kuharibu kila mikataba, ninatikisa na kuharibu mifumo ya kuzimu, ninapindua kwa moto lao, ninapindua kwa moto lao, ninaapisha roho za giza, mikataba ya giza, ninabomoa mifumo ya kuzimu, roho za kichawi katika jina la Yesu. Ninabomoa mikataba yote ya kuzimu, rikaraba shanda barabako reketeremosederemasikayanta, kwa moto lao ninavunja kwa jina la Yesu Kristo. Waendelea kushika tumbo lako, ninavunja kila falme za giza, ninaharibu kila mikataba, ninaharibu kila roho za ugumba na utasa. Toka, achia, toka roho ya ugumba na utasa, achia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, achia Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, ninabomoa kila mifumo yote ya giza. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Roho ya utasa, roho ya ugumba, huyo anazaa, huyo anazaa. Kila maandishi mlioandika na kila nyaraka kwenye ulimwengu wa roho mlizoandika kupingana na mfumo wa Mungu aliye hai, rikarabashanda barabako rokokotekerebasika yanta, ninaapisha kila roho za giza, toeka, achia kwa jina Yesu, toeka, achia kwa jina Yesu. Damu ya Yesu ikasimame kwa namna kipekee, mkono wa Mungu aliye hai ukadhihirike na ukamthibitishe mtumishi wako e Bwana, ukamthibitishe mama huyu na familia hii Bwana, wakapate kicheko kama kwa Hana, kama kwa Sara Bwana, wakafurahie uzao kwa jina Yesu. Nimelifungua tumbo lako kuanzia sasa, umefunguliwa, pokea uzao katika jina la Yesu, amen. Ndugu msikilizaji, popote ulipo, ninakushukuru sana kwa usikilizaji wako wa kipindi hiki. Popote ulipo msikilizaji, niseme kwamba Mungu akubariki na Mungu akutendee mambo makuu katika bara lolote na nchi yoyote ulipo na mkoa wote. Mungu akutendee mambo makuu na mema. Share audio hii kwa watu wengine wapate kujifunza zaidi. Utakuwa umehubiri pamoja na mimi, lakini ikiwa unahitaji maombi zaidi na ushauri, unaweza kunipigia kupitia namba 0789 0789 95 05 80 0789 95 05 80 0789 95 05 80. Popote ulipo unaweza kunipigia kwa namba hiyo, utanipata. Na Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Utukufu wa Mungu kufunike na neema ya Mungu ikujilie kama kivuli katika maisha yako, katika jina la Yesu, amen.
Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Maisha yangu sasa yamefunikwa neema, sina tena hatia, nimeoshwa kabisa. Jina langu limeandikwa mbinguni, mbinguni, mbinguni.
Yale ya kale nimeacha nyuma, naongozwa na Roho Mtakatifu. Yale ya kale nimeacha nyuma, naongozwa na Roho Mtakatifu. Nimeoshwa, nimesamehewa, damu ya Yesu yanitakasa. Nimezaliwa mara ya pili, sasa ni mpya. Haleluya.